Walikuwepo leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia tamasha la Simba, na leo hii pia Simba wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya APR ya kule nchini Rwanda. Wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli la Debora Fernandes Mavambo pamoja na Edwin Balua. Tutazungumza naye usajili uliofanyika tarehe 8 wataleta timu kwa sababu yeye pia ni mnyama na amevaa jezi yake ya Simba. Farhani, vipi?
Fresh ngwaje?
Safi kwa?
Kwa vizuri.
Hongereni.
Shukran sana, game nzuri ambayo ni mwanzo mzuri kwenye festival kama hii, ina maana kubwa sana. It was good, game ilikuwa nzuri.
Kipi hasa kimekuvutia pengine kabla ya mechi kwenye tamasha hili siku ya leo?
Vitu vikubwa zaidi ni full house. Mwanzo ilikuwa inaonekana watu wengi walikuwa wanasema labda tiketi zimelanguliwa, lakini mashabiki wamejaa uwanjani na wengine bado walikuwa wapo nje kuhakikisha wanapata tiketi ya kuweza kuingia. Ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pia nimefurahishwa na utaratibu ambao umetumika. Mashabiki wamefika mapema, mageti yamefunguliwa, wameingia uwanjani kwa nafasi sana. VIP A amekaa VIP A, VIP B amekaa VIP B, media amekaa media. Utaratibu ulikuwa ni mzuri sana. Kumbe bila kuvunja mageti inawezekana utaratibu kama huu ukiwepo.
Sawa, kwenye mchezo leo ni kipimo tosha kwa nyie kuelekea kwenye michuano mbalimbali, pia kuna mchezo dhidi ya Young Africans tarehe 8.
Sio kipimo tosha sana. Ni game ya kwanza ya watu kuiona pale. Bado hatujui changamoto, bado hatujui ubora, hatujui madhaifu yako wapi, lakini ilikuwa ni game nzuri sana kuitazama. Mechi ya Simba na Yanga huwa haihusiani kabisa na hizi mechi ambazo unacheza. Ucheze mechi 4, ucheze mechi 5, ushinde, ufungwe. Inapokuja dabi ya Kariakoo ni mechi tofauti sana. Yule ambaye anapewa nafasi mara nyingi huwa ni ngumu kwake kushine, au mara nyingi huwa anakosa kupata matokeo. Lakini kwangu mimi game ilikuwa nzuri. Kocha alikuwa anahitaji wiki 6, yuko kwenye wiki ya 4. Kama mpira huu ndo kwenye wiki ya 4, bado wiki 2, then future iko bright sana, inaonekana atafanya vitu vikubwa sana.
Kwa kikosi matarajio yako asilimia ngapi? Tumeshuhudia udambu mwingi, mambo mazuri pia.
Matarajio lazima yawe makubwa, lakini kwa mashabiki wa Simba nafikiri wanabidi wafahamu kuna vitu viwili. Kuna uwekezaji wa muda, uwekezaji wa fedha. Timu inapaswa bado kupewa muda, inatengenezwa. Hii ni wiki ya 4, bado wiki 2. Ni project ambayo inatengenezwa, kuna vijana wengi wadogo bado hawafahamiani vizuri. Kwa hiyo kinachokuwepo sasa hivi ni kwenye basics. Bado watu hawajaleta vitu extra, bado kila mtu hajaanza kuonesha uwezo wake, lakini ukijaribu kutazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unavutiwa. Ukimtazama Debora Fernandes Mavambo ana jezi namba 17, unaona uwezo wake namna ambavyo anacheza, ana receive, ana turn, anachezesha na kaba, una enjoy. Ukimtazama Joshua Mutale amefanya kazi kubwa sana. Ukitazama kwenye Biblia, baada ya Musa kufika kwenye safari ya kuwapeleka wana Israeli, ni Yoshua ambaye aliwachukua na kuimalizia ile safari. Kwa hiyo Clatous Chama ameondoka, Yoshua anawachukua Simba na kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Uwezo mkubwa sana, dribbling, yuko faster kwenye transition na press. Kikubwa kilichobadilika kwenye Simba ni speed. Wanacheza mpira kwa intensity ya juu sana. A proper intensity, a proper team inavutia sana kuitazama na mimi nimeenjoy kwa maana ya kukimbia na imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Goli la nani leo ukienda kulala unasema hii kichuma zimefungwa mbili tu.
Best goals. Ukimtazama Edwin Balua, free kick nzuri kabisa. Ukimtazama Mavambo, ni goli ambalo nafikiri magolikipa wanabidi wafanye homework kubwa sana.
Shukrani sana.
Asante.